Kuingia katika mazungumzo na ulimwengu wa kisasa ili kuelewa vema utakatifu ni nini, ndilo lengo la mkutano wa utakatifu leo hii ulioandaliwa na Baraza la Kipapa la Kuwatangaza Watakatifu na ambao ni wazi kwa wote, utakaofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 6 Oktoba 2022 jijini Roma katika taasisi ya Baba wa Kanisa Augustinianum. Tarehe 19 Septemba umefanyika mkutano wa uwasilishaji katika ofisi ya vyombo vya habari Vatikani, na kwamba ni tayari takribani watu 200 wamejiandikisha. Ni kutaka kutafakari kwa kina kwa kile ambacho Papa Francisko anakiita utakatifu wa mlango wa karibu, na ndivyo amebainisha Kardinali Marcello Semeraro, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Kuwatangaza Watakatifu, wakati wa hotuba yake ya uwakilishi wa mkutano huo, na kwamba ni njia ambayo watu wote wameitiwa na ambayo Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatican umeitaja kuwa ni wito wa utakatifu kwa wote na inapaswa kuchunguzwa kwa kina kiutendaji katika hali halisi ya sasa. Mkutano huo unahusisha ushiriki wa mabaraza, maprofesa, wasomi na watetezi wa utamaduni na vyombo vya habari, unaotaka kutafakari jinsi ya kuwatambua waamini ambao wana sifa ya utakatifu katika watu wa Mungu na juu ya vipengele vinavyopelekea kutangazwa kuwa mtakatifu. Kardinali Semeraro akiendelea na hotuba yake alisema wanataka leo hii kusisitiza na kuwashirikisha wataalamu, wataalimungu, kiroho, kisosiolojia na mawasiliano kwa ajili ya mazungumzo mapana zaidi juu ya masuala yanayoikabili baraza hili kila siku. Kwa njia hiyo, mikutano inapaswa kufanywa kila mwaka ili kufanya ujumbe wa Baraza la Kipapa la Kuwatangaza Watakatifu lionekane zaidi, linalolenga kuangazia kazi za kila siku za uchunguzi juu ya fundisho la utakatifu na kuiweka kwa kulingana na matakwa ya kiutamaduni, kitaalimungu na kikanisa kwa wakati. Hata hivyo, mkutano huo unaongozwa na kile ambacho Papa Francisko aliandika katika wosia wa kitume wa Gaudete et Exsultate, furahia na shangilia, kuhusiana na wito wa utakatifu ambao Papa alipendekeza kujaribu kumuirisha katika mazingira ya sasa, pamoja na hatari, changamoto na fursa zake. Hasa itahamasisha mada mbili: sifa ya utakatifu na ushujaa wa Kikristo, ambayo ni imani na ambayo waamini leo hii wanayo juu ya utakatifu wa mtu. Kwa hivyo, mtazamo wa upekee unaoongozwa kwa ombi la maombezi na tena mazoezi ya fadhila, mauaji ya kishuhuda na sadaka ya maisha ambayo ni kwenda mbele licha ya matatizo. Hii ni kwa sababu kazi ya baraza la mchakato wa kuwatangaza watakatifu ni kutambua utakatifu kwa njia ya awamu maalumu na inayoratibiwa ya utambuzi. Kardinali alifafanua na kuongeza, utakatifu unaotangazwa kuwa mtakatifu ambao unapendekeza maombezi na mifano ya kuhamasisha kanisa, lengo la kutambua watu kwa mfano wanaokwenda zaidi ya maisha ya kawaida, kuwaita waliobatizwa kuishi maisha yao ya kila siku kwa njia takatifu. Programu ya mkutano huo inajumuisha hotuba 11, mawasiliano 5, meza za mduara 2 za pande zote ambazo zitafanywa muhtasari wa mada zilizopendekezwa kwa mtazamo wa kimataifa na kwa njia maarufu. Pia shukurani kwa utaratibu wa mwandishi wa habari. Mkutano wa pamoja na Papa Francisko umepangwa kufanyika tarehe 6 Oktoba 2022. Kardinali Semeraro alifungua na kuhitimisha kazi hiyo ya kuwasilisha.
Niliyafungua macho yangu na nikatazama, ili nimuone ashukapo toka mawinguni. Maana aliniahidi kuwa atarudi tena kunichukua nikafurahi pamoja mbinguni. Ni hamu ya kila mmoja kuingia kule mbinguni, tukafurahi na Mwokozi milele mbinguni. Ni hamu ya kila mmoja kuingia kule mbinguni, tukafurahi na Mwokozi